Naam, karibu tena. Kama tulivyokujuza hapo awali kwamba tuna durusu yale ambayo yalijiri kwenye bunge la 12, bunge ambalo leo linamaliza shughuli zake kwa hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na ni mara yake ya pili akilihutubia bunge hilo tangu alipofanya hivyo Aprili 22 mwaka 2021. Siku chache baada ya kuapishwa, ilikuwa ni takriban siku nne, takriban mwezi mmoja hivi tangu alipoapishwa Machi 19 mwaka 2021 kufuatia kifo cha mtangulizi wake Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli. Na bunge hili limekuwa na mengi ambayo tutakukumbusha hapo baadaye kidogo, lakini leo kwa mujibu wa katiba rais anakwenda kutekeleza jukumu hilo la kulihutubia na kuhitimisha shughuli za bunge ama kwa kimombo inaita parliament dissolving, ambapo inaashiria sasa ni mwanzo mpya wa muhula mpya, mwanzo wa mchakato wa uchaguzi baada ya kipindi cha miaka 5 kukamilika. Sasa hapa studio tunaye Said Miraji ambaye ni mchambuzi wetu wa masuala ya siasa. Tutakuwa naye hapa studio za Dar es Salaam kuweza kukumbusha yale mambo ambayo yalitikisa katika bunge la 12. Miraji, karibu sana.
Nashukuru sana.
Lakini mwenzangu Hilda Foya yuko tayari kutukumbusha yale mambo ya msingi ama mambo muhimu ambayo yalikuwepo katika bunge hili. Lakini kule Dodoma mwenzetu Richard Ngaila, kama ambavyo alitangulia kuzungumza hapo awali, atakuwepo na wachambuzi wakati akisubiri kuturipotia kile ambacho kitakuwa kinajiri wakati rais anatarajiwa kutoa hotuba yake hapo baadaye. Lakini kwa sasa Hilda, tupitishe kwenye yale mambo ambayo yalitikisa katika bunge la 12.
Naam, na kama ambavyo umeeleza hapo mwanzo, tuanze na hotuba za marais wawili ambazo zilitolewa katika bunge hili la 12. Na katika hotuba hizi za marais wawili ilianza hotuba ya Rais John Magufuli Novemba 13, 2020 na hotuba ya Rais Samia Suluhu Hassan ilikuwa Aprili 22 mwaka 2021. Hapo tuwe radhi kidogo kutokana na changamoto ya maandishi kidogo, lakini Aprili 22, 2021 ndipo ambapo Rais Samia Suluhu Hassan alihutubia bunge, na ni baada ya mtangulizi wake Novemba 13, 2020 kulihutubia bunge, na umeeleza hapo sababu kuu ilikuwa ni kuondokewa na rais akiwa madarakani.
Kwa kurekebisha hapo kabisa. Naam. Miraji, Rais John Magufuli alitoa hotuba yake mwezi Novemba baada ya kuchaguliwa kupewa tena kipindi cha pili, na pengine hakuna aliyetarajia kwamba yangetokea kutokea yaliyotokea mwanzoni mwaka 2021, lakini baadaye tukapata hotuba nyingine tena ya kiongozi mpya wa nchi ambaye naye alitoa mwelekeo wake, kwa sababu hotuba ya bunge huwa ni hotuba ambayo inatoa mwelekeo wa kiongozi mpya ama kiongozi wa nchi.
Yeah.
Pengine kwa ufupi tu, ni mambo gani ambayo unayakumbuka kwenye hotuba ya Rais Magufuli ya Novemba 2020 na ile ya Rais Samia Suluhu Hassan alipoingia aliyoitoa Aprili 22, 2021?
Kwa ufupi, hotuba ya Rais Magufuli ilikuwa ni hotuba ya serikali kwa watu wake, namna gani inajielekeza kufanya mambo kwa watu wake. Vitu muhimu ambavyo navikumbuka wakati Rais Magufuli anatoa hotuba yake pale bungeni, ambavyo moja kwa moja vinaigusa watu. Kwanza alizungumzia suala la kukuza uchumi, na katika suala la kukuza uchumi alikuwa anazungumzia ni pamoja na kuinua hali za wananchi, kuinua kipato cha wananchi, na hasa kwa sababu wakati ule Tanzania tulikuwa tumetangulia miaka 5 mbele kabla kuingia katika kiwango cha kuwa ni nchi zenye uchumi wa kati. Alizungumzia juu ya suala la maendeleo ya jamii kwa ujumla wake, lakini Rais Magufuli alizungumzia sana suala la uwajibikaji, ikiwemo kupambana na rushwa, ufisadi, matumizi mabaya ya madaraka. Na katika vitu alivyoahidi ni pamoja na kuboresha huduma za wafanyakazi, ni pamoja na kuboresha maslahi ya wafanyakazi. Lakini ndani yake akawahi kueleza hata idadi ya wafanyakazi ambao walichukuliwa hatua kutokana na aidha kutokuwajibika ipasavyo wanapokuwa wanahudumia wananchi. Kwa hivyo aliliwekea mkazo sana suala hili. Lakini suala la kuheshimu, kuendeleza na kutunza tunu za taifa, kwa maana ya kwamba umoja, amani, ushirikiano baina ya serikali zetu mbili za Zanzibar na Tanganyika. Na alimwahidi kwa kiasi kikubwa sana rais wa Zanzibar kwamba sio atashirikiana naye tu, lakini atasaidiana naye na kuhakikisha wanafanya kazi kwa pamoja baina ya Zanzibar na Tanganyika. Kwa hivyo unaweza kukuta kama ingelikuwa baada ya mjadala wa wabunge kuijadili hotuba ya Rais Magufuli, halafu wakatembea kwenye hatua kwa hatua kwenye yale yaliyoahidiwa, yale aliyoyazungumza pale, ukichanganya na yale yaliyokuwemo kwenye ilani ya uchaguzi, basi ulikuwa unaiona Tanzania ikiwa ni pepo.
Ndio. Sawa sawa. Mambo matatu makubwa kwa haraka haraka yaliyojitokeza kwenye hotuba ya Rais Samia 2022 kama unakumbuka.
Rais Samia, la kwanza ni kwamba aliahidi atayatekeleza yote
Ya mtangulizi wake
Ataendeleza.
ataendeleza yaliyoahidiwa na mtangulizi wake.
ataendeleza.
Lakini la pili, miongoni mwa mambo ambayo alikuja nayo yeye, pamoja na kuna suala hili la wafugaji kwamba wataongezewa eneo la kufanya ili waepukane na ule ufugaji wa kizamani. Lakini akachakata zaidi kwenda mbele masuala ya ujenzi wa viwanda, matunda haya yaweze kushughulikiwa viwandani, badala ya kuona machungwa, mananasi yanapotea, mazao yanayotokana na ufugaji. Lakini akaenda mbali zaidi kwenye uvuvi. Kwenye uvuvi alizungumzia juu ya swala mpaka la kutanuliwa meli 8, 4 Zanzibar, 4 bara, zitagaiwa hivyo, na kutakuwa na uvuvi wa bahari kuu, na kutakuwa na bandari ya wavuvi na vitu kama hivyo.
Uvuvi wa bahari kuu. Sawa sawa. Pengine tupitishe ndio.
Naam, na baadaye pia tutasikia hotuba yake na kile ambacho bila shaka atagusia mengi ambayo aliahidi wakati huo.
Kabisa.
Na kwa muktasari tu tuangalie mabadiliko katika kiti cha spika pamoja na uongozi bungeni. Bunge liliongozwa na Spika Job Ndugai ambaye alihudumu kwa miaka 6 na baadaye kujiuzulu kwa sababu ambazo zilitolewa na tutagusia hapo. Lakini Dr. Tulia Ackson alijaza nafasi ya uspika Februari 2022 na kuwa mwanamke wa pili kuongoza bunge. Na Nenelwa Mwihambi yeye alikuwa mwanamke wa kwanza kuteuliwa kuwa katibu wa bunge. Lakini swala lingine ambalo lilijiri ndani ya bunge hili la 12 ni baada ya sasa hili la uongozi, ni swala la adhabu kwa wabunge ambazo baadhi ya wabunge wamepata. Wabunge watatu walipewa adhabu, kila mmoja alipewa adhabu ya kutohudhuria bunge kwa kipindi ambacho kilitolewa. Alikuwepo Luhaga Mpina, mbunge wa Kisesa, Jerry Silaa, mbunge wa Ukonga, pamoja na Josephat Gwajima ambaye ni mbunge wa Kawe.
Na ilikuwa katika vipindi tofauti tofauti.
Wakati huo wote wa bunge hili la 12. Kutoka hili swala lingine ni pamoja na kuwa na bunge live. Baada ya miaka 6, Aprili 4, 2022, spika alitangaza kurudishwa kwa bunge live, na tangu hapo mpaka wakati huu tumekuwa tukishuhudia mijadala ambayo imekuwa ikiendelea bungeni. Swala lingine ambalo lilijiri ndani ya bunge hili la 12 ni pamoja na kuwa na kambi, swala la kambi ya upinzani, ambapo bunge la 12 lenyewe halikuwa na kambi ya upinzani na ilitambulika kambi ya walio wachache kutokana na idadi ya wabunge kutoka upinzani kuwa wachache, na hivyo nadhani kuna ile asilimia ambayo inapaswa kuwepo ili kambi ya upinzani iwepo. Tutagusia pia hilo. Lakini swala lingine pia ambalo lilijiri ndani ya bunge hili la 12 ni pamoja na kuwa na maswali yaliyoulizwa. Maswali ya kawaida ikiwa ni 5057, maswali ya nyongeza 15,000, na kwa waziri mkuu yakiwa ni maswali 260. Kutoka hili swala lingine lililojiri ndani ya bunge la 12 ni pamoja na hoja zilizotikisa. Kumekuwa na mjadala mbalimbali ambayo imekuwepo, na hapa tutageukia na kuona miongoni mwa mijadala hiyo ambayo kwa kiasi kikubwa imezungumzwa. Swala la mkataba wa DP World Juni 2023 ambao lilitoa azimio la bunge tarehe 10 Juni mwaka huo 2023 ambao lilipitisha azimio la kuridhia makubaliano kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai na DP World kwa ajili ya uendelezwaji wa miundombinu ya bandari nchini. Hili ni miongoni mwa mambo mbalimbali ambayo yalijiri Ndani ya bunge hili la 12. Lakini kuna swala lingine ambapo sakata ama kabla ya hilo mjadala wa nyongeza ya bajeti ya Februari 14, 2025 ambapo waziri wa fedha yeye alikabiliwa na maswali magumu kuhusu nyongeza hiyo ya bajeti ambayo ilitolewa hapo baadaye. Na labda tugusie kuhusiana na mijadala hii ambayo ilijiri bungeni.
Kabisa, kabla ya kuendelea kutugusia mengi zaidi yaliyosalia, Hilda, kuna mambo mawili makubwa ambayo kimsingi yanatengeneza mijadala miongoni mwa Watanzania. La kwanza lilikuwa ni mabadiliko ya uongozi wa bunge, ambapo kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu ilishuhudia spika aliyekuwepo madarakani akijiuzulu, na jambo lile lilitengeneza mjadala, na hata baadaye pia baadhi ya wadau wakaenda mahakamani wakieleza kwamba spika alivyoondoka ilikuwa na sintofahamu ama haikufuata utaratibu wa kisheria. Kwako wewe kama mchambuzi wa siasa, unadhani kwa namna ambavyo Spika Job Yustino Ndugai aliondoka katika kiti chake ilieleweka ipasavyo miongoni mwa Watanzania?
Katika historia, kama lililotokea kwa Job Ndugai limewahi kutokea kwa aliyekuwa waziri mkuu hapa Tanzania Edward Lowassa.
Ndio.
Limewahi kutokea kwa aliyekuwa rais wa Zanzibar Aboud Jumbe Mwinyi, limewahi kutokea kwa baadhi ya mawaziri na wengine.
Lakini kwa spika ni mara ya kwanza.
Kwa spika ni mara ya kwanza. Lakini kwenye executive yameshatokea mara nyingi. Kwa hivyo kwangu mimi kimtazamo ni kwamba mwisho wa siku tunaloliona pale ni spika amejiuzulu. Angelitoka spika akazungumza kwamba kujiuzulu kwangu kuna shinikizo, hapo ningesema ameondoka kwa utaratibu usiofaa.
Yeye mwenyewe angelalamika.
Angelalamika yeye mwenyewe. Lakini yeye amejiuzulu, very comfortable, ana shughuli zake, tunamuona na alikwa kwenye shughuli za kijamii, tunamuona na wala hatumsikii kulalamika na kusema huko. Alionayo anayajua mwenyewe. Sasa kujiuzulu kuna mambo mengi. Unaweza kujiuzulu kwa sababu unaona afya yako haikuruhusu. Unaweza ukajiuzulu kwa sababu unaona unashindwa majukumu. Unaweza ukajiuzulu kwa sababu unaona labda pengine kuwepo kwako kunaweza kusababisha matatizo. Kuna sababu chungu mzima zinazopelekea mtu, kwa sababu swala la kujiuzulu mwisho wa siku ni swala la mtu binafsi. Mwisho wa siku swala la kujiuzulu ni la mtu binafsi. Kwa hivyo kwangu mimi, labda kutokana na mazingira yaliyokuwepo, sawa, kwa sababu kuna maneno yaliyotangulia kusemwa na spika, wananchi kufanya shaka na wasiwasi ni wajibu, kujadili ni haki yao, kuchunguza chunguza kuona, lakini mwisho wa siku inabaki aliye na mamlaka yake ni yeye mwenyewe na ameamua kwa nafsi yake mwenyewe. Kwa hivyo mwisho wa siku sisi wengine tutabaki tunazungumza vichochoroni.
Miongoni mwa ambayo tumegusia hapa ni kurejea kwa bunge live. Unaona limekuwa na tija kiasi gani katika kuibua mijadala ya wananchi kufuatilia bungeni?
Katika kazi moja kubwa ambayo kwangu mimi naona kwa kiasi fulani kumekuwa na mdororo ni bunge katika kuibua mambo yanayowahusu wananchi moja kwa moja. Unajua serikali inaweza kuwa inaleta mambo, wabunge wanayajadili, lakini kuna wakati tunatazamia bunge lenyewe liibue. Kwa mfano nataka nikwambie, alipokuwepo Bwana Pinda akiwa kama waziri mkuu, baada ya kuona wabunge kuna sintofahamu kubwa sana katika nchi ya ndugu zetu walemavu wa ngozi kwamba wanapitia masaiba mengi mengi, bunge liliibua hoja na likataka serikali ije na majawabu ya tatizo lile. Kwa hivyo sio kwamba kila kitu kwenye bunge kinaweza kuamuliwa kwa kuletwa na serikali. Kuna mlango wa hoja binafsi, kuna katika michango na mambo mengine kadhaa wa kadhaa, kuna katika masuala ya papo kwa papo, masuala ya msingi, masuala ya nyongeza yanaweza kuibua mambo chungu mzima. Kwa hivyo kuna mambo ambayo labda pengine tungelitamani, pamoja na kwamba bunge limekuwa limefanya mijadala mizuri, lakini tungelitamani kuona pengine mambo hayo yakiibuliwa bungeni.
Sasa kabla ya hilo hajaendelea kidogo tu, nataka niulize kuhusiana na hilo ambalo lilisema la kutokuwa na kambi rasmi ya upinzani, kwa sababu nafikiri kwa mara ya kwanza kama nakumbuka vizuri, tangu tuliporejesha mfumo wa vyama vingi, tulivyofanya uchaguzi 95 tulikuwa na kambi rasmi ya upinzani. Tulipofanya uchaguzi 2000, 2005, 2010, 2015, nyakati zote hizo tulikuwa na kambi rasmi ya upinzani.
Na kwa sababu kwa mujibu wa kanuni za bunge kambi rasmi ya upinzani itaundwa pale ambapo wabunge wa upinzani watakuwa si chini ya 10% ya wabunge walioko bungeni. Lakini isivyo bahati kwa bunge hili wabunge wa upinzani hawakufika hata 10%. Kwa hiyo ikashindikana kutengeneza kambi rasmi ya upinzani na ikatengenezwa ile kinachoitwa kambi ya wachache. Kwa ufupi tu, unadhani Watanzania mara hii katika bunge hili la 12 wamepungukiwa nini kukosa kambi rasmi ya upinzani?
Tunasema ile sijui Kiswahili cha mtaani ya mshamsha, lakini ile hali ya umoto umoto kwenye bunge, hali ya kudadisi dadisi. Unajua wapinzani hawana ukomo katika kuikomoa serikali, nini katika kuisimamia na kuikosoa serikali. Lakini unapokuwa kwenye chama ambacho kinatawala utaikosoa, lakini mwisho wa siku utasema pamoja na yote haya, lakini naunga mkono juhudi au naunga mkono pengine jambo hili kwa 100%. Yani mwisho wa siku unapaswa utazame na maslahi ya chama chako. Mwisho wa siku bila shaka.
Na ya kwako mwenyewe kama
Na tuangalie sasa mengine ambayo yalikuwepo katika mjadala huo.
sasa.
Tutarejea hapo kwa Said Miraj. Lakini miongoni mwa mijadala mingine ambayo imekuwepo katika bunge hili la 12 ni pamoja na sakata la Ngorongoro, ambapo bunge lilikuwa na mjadala kuhusiana na swala la hati na udhibiti katika hifadhi ya Ngorongoro. Lakini swala lingine katika mjadala ambayo imekuwepo katika bunge hili la 12 ni pamoja na nyongeza ya pensheni kwa wastaafu na sheria ya bima ya afya kwa wote ya 2023. Lakini swala lingine pia ambalo limekuwepo ndani ya mjadala ama tukimaliza na mjadala, lakini swala lingine ambalo tunaliangazia ni katika bunge hili la 12 vimetokea pia vifo vya wabunge ambapo vimekuwepo kwa mbunge wa Muhambwe, alikuwa mbunge wa Muhambwe Atashasta Nditiye, Elias Kwandikwa wa Ushetu, Francis Mtega wa Mbarali, William Olenasha wa Ngorongoro, Hatib Said Haji wa Konde na Musa Hassan Musa wa Amani, na wengine wakiwemo Ahmed Yahya Abdul Wakil wa Kwahani, Dr. Faustin Ndugulile wa Kigamboni, Irene Ndiamakama na Martha Umbulla kutoka viti maalum. Lakini tukiwa tunakamilisha kupitishwa kwa bajeti kuu ya mwaka 2025 2026 sasa ambayo inaanza mwezi Julai, ambapo ilipitishwa Juni 24. Bunge lilipitisha kwa kura ya ndio asilimia 98.7 bajeti kuu ya shilingi 56 trilioni nukta 49 kwa mwaka 2025 2026, ambapo waziri wa fedha alisisitiza kuwa bajeti inalenga kukuza uzalishaji, kupunguza utegemezi wa nje na maandalizi ya AFCON 2027 pamoja na uchaguzi mkuu wa 2025. Na sasa tukukumbushe pale ambapo mwanzo Rais Samia alipozungumza ama alipohutubia bunge, na hii ilikuwa ni Aprili 22, 2021.
Mheshimiwa Spika, kufuatia kifo cha hayati Rais Dr. Magufuli tarehe 19 Machi 2021, kwa kuzingatia katiba ya nchi yetu, niliapishwa kushika hatamu za uongozi wa taifa letu. Hivyo basi, napenda kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupitisha salama au kulipitisha salama taifa letu kwenye kipindi cha mabadiliko ya uongozi wa nchi. Namshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kushusha kudra yake kwangu mimi mja wake, kwani dhamana hii ni kubwa na yenye mitihani mingi. Kwa hakika sina budi niombe sana Mungu anisaidie katika nafasi hii. Napenda pia nikishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, ambacho kimenijengea uwezo mkubwa na wakati wote kimeniamini. Kama nisingeaminiwa na chama changu, huenda leo nisingekuwa mbele yenu kulihutubia bunge hili. Nawashukuru pia viongozi mbalimbali wa chama na serikali. Nimshukuru sana, ingawa hatuko naye duniani, Hayati Rais Dr. Magufuli kwa kuniamini kuwa mgombea mwenza wake kwenye uchaguzi mkuu wa 2015 na vile vile uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kuniamini kwake hatimaye kumeweza au kumeniwezesha kuwa mwanamke wa kwanza nchini kushika wadhifa. Naomba nirudie. Mheshimiwa Spika, kuaminiwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli kumenifanya kuwa mwanamke wa kwanza nchini kushika nafasi ya umakamu wa rais na hatimaye sasa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa Aprili 22, 2021. Bado tuko nawe Said Miraji.
Nimependa pale, naomba nirudie.
Sawa sawa, kubwa tutakuwa na mjadala huu endelevu na bado tuko nawe kwa sasa.
Naam.
Pengine nikupitishe katika habari na tuanzie kimataifa ambapo viongozi wa Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen na Antonio Costa wamelaani hali ya kibinadamu inayoendelea Gaza, na hii ni kutokana na ukosefu mkubwa wa misaada ya kibinadamu kwa waathirika. Costa amesema kwenye mkutano wa kilele wa G27 nchini Ubelgiji kuwa ukiukwaji wa haki za binadamu unaofanywa na Israel dhidi ya raia wa Gaza ni jambo ambalo haliwezi kuvumiliwa na jumuiya ya kimataifa. Von der Leyen ameunga mkono kauli hiyo na kusisitiza kuwa kuna haja ya kuchukua hatua za haraka kuhakikisha misaada inawafikia wahitaji. Marekani imeidhinisha kwa mara ya kwanza ufadhili wa moja kwa moja kwa mpango wa misaada ya kibinadamu unaoungwa mkono na Israel ndani ya Gaza na kuzitaka nchi nyingine kuunga mkono juhudi hizo licha ya utata uliopo. Mpango huo wa Gaza Humanitarian Foundation ulianza Mei ukiwahusisha wakandarasi wa kijeshi wa Marekani na wanajeshi wa Israel, lakini umekumbwa na vurugu, vifo na wasiwasi kuhusu kutokuwamo kwa upande wowote. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Marekani, Tommy Pigott, amesema licha ya lawama, usambazaji wa milo milioni 46 hadi sasa una mafanikio yanayopaswa kupongezwa. Hapa nchini kule Tabora, jukwaa la mashirika yasiyo ya kiserikali limefanyika huko Tabora, huku serikali ikitoa wito kwa mashirika hayo kutojihusisha na masuala ya kisiasa pamoja na kiwanaharakati, hususan kwa yale yanayopata vibali vya kutoa elimu ya mpiga kura wakati huu wa kuelekea uchaguzi mkuu. Akizungumza wakati akifungua jukwaa hilo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Tabora, katibu tawala msaidizi wa mipango na uratibu mkoani Tabora, Esanterabi Sangenoi, alisema serikali inatambua kazi ambazo inafanywa na mashirika hayo.
Huduma ya mahakama inayotembea kutokana na jiografia yake. Katika uzinduzi wa mahakama inayotembea huko kijiji cha Makibo, jaji wa mahakama kuu kanda ya Tabora Dr. Adam Juma Mambi anasema huu ni mpango mkakati wa mahakama ili kufikisha huduma za upatikanaji wa haki kwa wakati.
Imebaini kuwa wilaya ya Sikonge ina changamoto kubwa ya upatikanaji wa huduma za kimahakama kutokana na ukubwa wake, lakini ni wilaya kubwa kuliko hata nchi ya Rwanda. Kwa hiyo unaona ukubwa wa wilaya hii na wananchi wamekaa sehemu mbalimbali, wanapata changamoto za huduma za kupata haki. Sasa mahakama imeletea huduma ya mahakama inayotembea hapa hapa, itakuwa nakuja na kuondoka.
Baadhi ya wananchi wenyewe wanaiomba serikali Kuimarisha huduma hiyo ya mahakama inayotembea kwa kuwa itawasaidia kuwapunguzia gharama za kusaka haki.
Na hasa tunapopata shida ya kupelekwa mahakamani. Ilikuwa ni kitambo kirefu kutoka hapa kwenda kule kwa gharama kubwa, na bado tuliendelea kupoteza nafasi zetu za msingi kisheria, kwa sababu tulikuwa wengine unakosa uelekeo.
Hivyo tulikuwa tunasumbuka. Unaweza ukawa na kakesi ka shilingi 2000 lakini wanakuambia uende Sikonge, gharama yake ambayo ni kubwa sana. Sasa hivi nafikiri imetupunguzia yani kila kitu, tunashukuru sana, kwa sababu tulikuwa unaweza ukawa na kesi ndogo unahitajika uende mpaka Sikonge, lakini sasa hivi kwa mwijio huu nafikiri hata utendaji wa kazi mwanakijiji atafanya shughuli zake kwa uzalishaji wa kijiji.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kaliua Dr. Gerard Mongera, ambaye alimwakilisha mkuu wa mkoa wa Tabora katika uzinduzi huo wa mahakama inayotembea, akatoa wito kwa wananchi.
Lazima wajue hii gari ni ya kwao. Ilikuwa na maana kwamba hata siku moja wakikutana kipindi cha masika imekwama, basi waweze kuitana hata ni msaragambo kusukuma na kuvuta. Wajue kwamba pia wao wana bahati sana ukilinganisha na wilaya nyingi sana zenye katika nchi yetu ya Tanzania. Ni wilaya chache sana ambazo zimebahatika kupata gari ya aina hiyo. Kwa hiyo nilikuwa naomba waone kwamba hiyo ni tunu na waitunze, na kwa uhakika itasaidia sana kama tutatumia vizuri nafasi ambayo tuliyopewa.
Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Na hiyo ni kuhusiana na mahakama inayotembea kutoka Tabora, na si taarifa ambayo nilikusomea hapo awali. Na nakukumbusha kuwa hii leo tunazungumza kuhusiana na bunge la 12, mengi ambayo yamejiri wakati huu ambapo limekuwepo, na hapo baadaye Rais Samia Suluhu Hassan atahutubia bunge akilivunja na sasa kuashiria tayari mwanzo wa mchakato wa uchaguzi, hasa ikianza katika ngazi ya vyama na maeneo mengine. Hapa studioni tunaye Said Miraj, mchambuzi wa masuala ya siasa, na tumekuwa naye hapa tukijadili kuhusiana mengi, na kule Dodoma mwenzetu Richard Ngaila akiwepo. Good luck.
Kabisa. Na Hilda, tulipenda ile sehemu ya hotuba ya Rais Samia Suluhu Hassan ambao umetukumbusha pale alipokuwa anarudia lile swala kwamba katika historia ya nchi yetu tarehe 19 mwezi Machi 2021 tulipata rais wa kwanza mwanamke, na anakwenda kumalizia kile kipindi ambacho alikianza mtangulizi wake cha takriban miezi 5 hivi, na yeye anakwenda kumalizia miaka 4 na ushee kutimiza ile miaka 5 ya kila kipindi. Lakini katika kipindi chote hiki tumeona mambo mbalimbali ambayo yamekuwepo, na kama ambavyo alituambia mwenzetu hapa, kama sehemu ya uwakilishi wa wananchi, bunge limekuwa na hoja mbalimbali ambazo zimekuwa zikijadiliwa, na tumekuwa tukiziangalia hizo hoja moja moja kwa umahususi wake, lakini kwa ujumla, kwa namna ambavyo bunge lilisimama katika nafasi yake, kama ambavyo majukumu yamebainishwa kwamba bunge linatakiwa litunge sheria, linatakiwa liwakilishe wananchi, lakini pia linatakiwa lisimamie serikali.
Yeah.
Kwa namna gani ambavyo unalirate ama unalizungumzia kwa namna ambavyo limesimama katika nafasi yake kutekeleza haya majukumu?
Kwenye fungu la kwanza la kutunga sheria limefanya kazi nzuri tu. Sheria nyingi zimetungwa, sheria zilizowasilishwa na miswada yake imepitishwa. Sina tatizo na hilo. Na ukizitazama sheria hizo nyingine zaidi zinajikita kwenye maslahi ya watu, hasa kwenye masuala ya bima ya afya na mambo mengine kama hayo. Kwa hivyo sina tatizo na hilo. Kwenye suala hili la kusimamia serikali, hapa kidogo kwenye kugawa alama, nahisi kuna baadhi ya mambo serikali haikusimamiwa ipasavyo. Kwa mfano, unapozungumzia ahadi zilizochukuliwa na serikali katika mambo mbalimbali, yakiwemo masuala ya ajira, masuala ya kuondoa umaskini, masuala ya kupigana vita na rushwa, ufisadi na vitu vingine. Tulitazamia hata yale madudu madudu yanayoripotiwa kwenye ripoti mbalimbali zikiwemo ripoti za CAG. Tuone kwamba msukumo wa wabunge unafika pahala unaiweka kwenye kona serikali na ione kwamba hapa Pamekuwa na mapungufu kwenye utendaji na hasa kwenye hizi ngazi za serikali za mitaa huku TAMISEMI, ambapo ndio tunasema huku ndo wananchi wa kawaida kwa kiasi kikubwa sana wanahusika na hii wizara. Kwa hivyo nilikuwa naona kwenye eneo hilo labda pengine zaidi na ndio hiyo tunaosema kukosekana kwa kambi rasmi ya upinzani kumepelekea kidogo ule msukumo kupungua, na anayejitokeza akisukuma anaonekana labda kama msaliti fulani hivi au kama ametumwa.
Au kama ametumwa.
Manake watu hawamuelewi elewi, hawakutazamia manake afanye vile. Na kwenye suala la kuwawakilisha wananchi, nimekuwa nikiangalia sana wabunge wanakwenda pale wanasimama, wananchi wangu hivi, wananchi wangu vile, lakini unaweza kukuta mbunge ana miaka hajaonekana kwenye eneo lake, hajawahi kufanya. Serikali imechukua gharama, imejenga maofisi ya wabunge kwenye kila jimbo, inawapa constituency allowance waweze kuwazungukia watu wao na kadhalika na kadhalika. Lakini je, ni kwa kiasi gani wabunge wamekuwa wakikutana na wananchi wao na kuyasikia kutoka wenyewe, tunasema ile from the horse's mouth, yale malalamiko ya wananchi ambayo wanawasilisha pale bungeni?
Sasa.
Naam, asante sana Said Miraj. Bado tuko nawe hapa, tunasalia nawe, lakini tunaelekea sasa kule bungeni, na awali tulikujuza kuwa mwenzetu Richard Ngaila yuko huko na kuendeleza pia mjadala huu. Richard, habari za hapo na karibu sana, uendelee.
Asante sana Hilda Phoya. Tupo hapa bungeni Dodoma ambapo tunafahamu kwamba leo bunge la 12 litafika mwisho, ambapo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan atakuja kulihutubia bunge hili na kuvunja bunge hili la 12. Nikukumbushe bunge hili lina rekodi mbalimbali. Bunge hili lilipata nafasi ya kuhutubiwa na rais wawili. Utakumbuka Novemba 13 mwaka 2020 Dr. John Pombe Magufuli hayati, yeye alihutubia bunge hili akifungua bunge hili la 12, lakini baadaye Aprili 22 mwaka 2021 Rais Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kuapishwa kuwa rais wa Tanzania alikuja pia kulihutubia bunge hili na ndiye ambaye atalifunga hii leo. Lakini bunge hili limeongozwa na spika wawili, Job Ndugai baada ya kujiuzulu baadaye mwezi Februari mwaka 2022, Dr. Tulia Ackson akashika nafasi hii ya spika wa bunge ambaye analiongoza mpaka hivi sasa hii leo likiwa linaenda kufika tamati. Yapo mambo mengi kwenye bunge hili. Bunge hili limeshuhudia pia serikali na Watanzania wakimpoteza rais wa nchi Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia likashuhudia kwa mara nyingine tena nafasi ya naibu waziri mkuu ikirejea nchini, kwa sababu utakumbuka Dr. Salim Ahmed Salim ambaye aliwahi kuwa waziri wa ulinzi wakati huo na Jeshi la Kujenga Taifa, akiwa akitumikia nafasi ya naibu waziri mkuu huku akiwa na cheo cha waziri wa ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini utakumbuka pia hayati Agustino Lyatonga Mrema na yeye pia aliwahi kushika nafasi ya naibu waziri mkuu wakati akiwa waziri wa mambo ya ndani. Kwa hiyo hapo mambo mengi ya kujadili kuhusu bunge hili la 12, na nipo na Dr. Lutengano Mwinuka ambaye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, lakini ni mchambuzi wa masuala ya siasa na uchumi, kuzungumza naye kuhusiana na bunge hili la 12. Karibu sana Dokta.
Nashukuru sana.
Nimefurahi sana kuona wewe.
Asante.
Hasa wakati huu muhimu na siku ya namna hii ambapo hii leo Watanzania wanaenda kushuhudia bunge la 12 likifika tamati na kusubiri bunge lijalo baada ya uchaguzi mkuu. Nyinyi wasomi, bunge hili la 12 kwanza mmeliona ni bunge la namna gani tofauti na mabunge mengine ya nyuma?
Kama ulivyotangulia kuzungumza, mara nyingi hizi ni awamu za uongozi na mara nyingi awamu za uongozi hazifanani kwa kiwango cha asilimia zote. Kuna vitu huwa vinapishana, lakini pia kuna baadhi ya mambo huwa yana mfanano kati ya awamu moja ya uongozi na awamu nyingine. Kwa hiyo yawezekana kukawa kuna tofauti ndogo kati ya bunge hili na mabunge mengine kwa namna, kwa mfano namna ambavyo mjumuiko wa bunge jinsi ulivyo, wabunge wa vyama gani na namna gani wakati mwingine wanajadili hoja, kwa sababu wao sehemu kubwa ni kuwawakilisha wananchi, na namna gani wakawa wanaihoji serikali kwenye baadhi ya mambo ya msingi. Kwa hiyo tunaona kuna baadhi ya vitu vina mfanano na baadhi ya vitu vinapishana kidogo, lakini bado mwisho wa siku wajibu wao ni ule ule wa kuweza kuwawakilisha wananchi Katika masuala ya msingi, na baadaye gurudumu la maendeleo la kitaifa likasonga mbele.
Ni bunge ambalo halikuwa na kiongozi wa kambi ya upinzani, bunge ambalo mabadiliko walifanya maboresho ya kanuni, mabadiliko ya kanuni na kuwa na kambi ya wachache walio wachache bungeni. Hiyo ilipelekea kwa kiasi gani ama ilikuwa na nafasi kiasi gani kwenye kusimamia serikali ikiwa ni miongoni mwa majukumu ya msingi ya bunge?
Ni kweli wakati mwingine tunaona kwa mfano kuna zile kamati vivuli, wakati mwingine huwa na zenyewe zinapata fursa ya kuweza kuchakata baadhi ya mambo kwenye kamati zao, na wanaweza wakawa nao wanawasilisha kamati, mwenyekiti wa kamati husika akiwasilisha na wale wanawasilisha jambo, na wakati mwingine wabunge wanapata nafasi ya kuweza kulijadili kwa maana ya kupata mawazo mbadala, tunaweza tukasema hivyo, inasaidia kwa sehemu fulani. Sasa yawezekana kumekuwa na tofauti kama nilivyozungumza mwanzo, lakini bado mwisho wa siku spika na nafasi ya kuweza kuona namna njema ya kuweza kuongoza mambo na baadaye lengo la msingi likatimia, kwa sababu huko nyuma pia tulikuwa hatuna hizi kamati vivuli na kadhalika. Kwa hiyo si jambo jipya kutokuwa na ile kama nguvu ya kamati vivuli, lakini bado mwisho wa siku tunaangalia mantiki ya kile ambacho kamati wanakifanya, wanatekeleza majukumu yao kulingana na miongozo iliyopo, na mwisho wa siku wizara husika inapata au sekta husika zinapata maoni na wanayapokea, na hatimaye wanaweza wakayatekeleza kulingana na vipaumbele vilivyopo.
Mijadala mbalimbali na hoja ambazo zimekuwa zikijadiliwa kwenye bunge la 12 ukilinganisha na mabunge yaliyopita yamekuwa na uzito na tija kiasi gani kwa Tanzania?
Sasa wakati mwingine kupima ile tija ya moja kwa moja kunaweza kuwa kuna kaugumu, lakini wakati mwingine tunaangalia namna ambavyo wabunge wanakuwa huru kuweza kuwasilisha hoja zao. Na mwisho wa siku tunaziangalia zile hoja zina mantiki ipi na zinalenga kufanya kitu gani. Kwa hiyo mimi binafsi nimeona wabunge wakiwa na hiyo na huo utamaduni wa kuweza kuwasilisha hoja zao, na mambo ambayo wanayazungumza ni ya msingi, yanawahusu wananchi kwenye majimbo yao, mambo ya maendeleo, vipaumbele vya kitaifa na mambo mengine ambayo yanahusu huduma za kijamii za msingi za wananchi. Kwa hiyo mambo mengi ni ya msingi ambayo yamkini yana msaada kwa taifa kwa namna moja au nyingine, nje ya mawazo mengi mbadala ambayo yangeweza kuwa yanatoka pia kwenye wabunge ambao labda wangeweza kuwa wengi labda wa upinzani na kadhalika, lakini bado inabidi tukubaliane na uhalisia ulivyokuwa na mambo yalikwenda kama ambavyo nadhani yalitakiwa yaende.
Dr. Lutengano, utakumbuka kuna wakati matangazo ya bunge hayakuwa mbashara mpaka ilipofika mwezi Aprili 4 hivi kama nitakumbuka sawa sawa mwaka 2022, Spika wa bunge Dr. Tulia alitangaza tena kwamba matangazo ya bunge yatakuwa mubashara. Pengine uzoefu kwa utawala uliopita na utawala huu na mabunge mawili, bunge lililopita na hili, kuna kitu gani ambacho kipya tunaweza tukakibeba ama ni kitu kipi ambacho kinaweza kuwa kina upekee hasa kwa uzoefu wa kutokuwa na bunge mubashara na bunge kuwa mubashara?
Kikubwa ambacho ninaweza nikakisema, dunia saizi pia inabadilika na kumekuwa na maendeleo makubwa sana ya sayansi na teknolojia, na kiukweli wananchi wana haki na wanapenda kuona mambo yakiwa yanaendelea, na kwa sehemu wamekuwa wanapata habari kwa namna nyingi. Saizi pia mitandao ya kijamii imekuwa inakuwa kwa kasi na watu wamekuwa wanafuatilia mambo mengi, ingawa wakati mwingine ikiwa mubashara inakuwa unapata vitu papo kwa papo, na yawezekana ikawa inaongeza chachu fulani na uhalisia wa mambo, lakini bado namna nyingine za kuwasilisha mambo zinaweza zikatumika kama mbadala. Lakini kubwa ni kwamba maendeleo yanakwenda kasi na watu yamkini wanapenda kwenda na hiyo kasi ya maendeleo. Kwa hiyo mubashara ina ladha yake. Na yamkini tunaweza tukalinganisha na vitu vya huko nyuma. Bado nakiri wazi kwamba hizi awamu hazifanani. Kuna mazuri ambayo yamkini yapo ambayo ni ya msingi, na huko nyuma pia kuna mazuri ambayo ni ya msingi ambayo yanaweza yakapokelewa na yakafanyiwa kazi siku za usoni ili kusaidia mambo yakawa mazuri zaidi.
Sawa sawa, nipo na Dr. Lutengano Mwinuka ambaye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, mchambuzi wa masuala ya siasa na uchumi, nikizungumza naye hapa Dodoma wakati leo bunge la 12 litaenda kufika tamati, ambapo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan atalihutubia bunge hili na kuvunjwa rasmi. Sasa nataka nikukumbushe Aprili 22 mwaka 2021, wakati Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akifungua bunge hili akilihutubia, alizungumza mengi ikiwemo kutengeneza ama kuweka mazingira rafiki ya uwekezaji na shughuli mbalimbali za biashara. Wacha nikukumbushe utazame hii wakati wa Morning Trumpet.
Na kama mnavyofahamu, ili sekta binafsi iweze kushiriki vizuri, hatuna budi kuboresha mazingira ya uwekezaji na biashara. Nchi yetu imekuwa ikilalamikiwa kwa kutokuwa na mazingira mazuri ya biashara na uwekezaji, ikiwemo kutokuwa na sera zinazotabirika, utaratibu wa kodi usio na utulivu, urasimu mwingi katika kutoa huduma kwa wawekezaji na matatizo mengine yanayokwamisha ustawi wa biashara na uwekezaji. Hivyo basi, serikali ya awamu ya sita inakusudia kufanya maboresho makubwa kwenye eneo hilo. Kwanza, tutahakikisha tunatekeleza kikamilifu mpango wetu wa kuboresha mazingira ya biashara nchini. Zaidi ya hapo, nimeiweka Wizara ya Uwekezaji chini ya uangalifu wa Waziri Mkuu ili kurahisisha uratibu wa pamoja na ukaribu katika kuhakikisha tunaondoa urasimu kwenye masuala ya uwekezaji. Urasimu katika masuala ya uwekezaji inajumuisha pia ucheleweshaji wa kutoa vibali na leseni. Tunataka jambo hili lifanyike kwa muda mfupi sana. Lakini vile vile upatikanaji wa ardhi kwa ajili ya uwekezaji. Wawekezaji wamekuwa wakizunguka mbele nyuma, kulia kushoto, na wanachelewa kupata ardhi kwa ajili ya uwekezaji. Tunataka tukaweke hilo nalo sawa ili uwekezaji ufanyike kwa haraka. Lakini pia nitoe wito, narudia kutoa wito wangu kwamba huko nyuma nilizungumzia kuharakisha kutengeneza dirisha moja la mfumo wa kutoa huduma kwa mtandao. Hapa tunakusudia kufanya mageuzi ya kiutendaji kwenye mfumo wa utozaji na ukusanyaji wa kodi, kuweka mfumo utakaorahisisha na kuvutia walipa kodi na kutengeneza wigo mpana zaidi wa walipa kodi ikilinganishwa na walipa kodi waliopo leo. Tumejitahidi sana katika awamu ya tano kuongeza makusanyo ya kodi kutoka wastani wa shilingi bilioni 850 mwaka 2015 hadi kufikia wastani wa shilingi trilioni 1.9 hivi sasa.
Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wakati wa ufunguzi na akilihutubia bunge la 12 Aprili 22 mwaka 2021 kuhusiana na kutengeneza kuweka mazingira rafiki kwenye shughuli za uwekezaji pamoja kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya wawekezaji. Dr. Rais aliahidi kuhusiana na kutengeneza mazingira rafiki na mazingira mazuri kwa ajili ya uwekezaji, pia akisisitiza kwamba ataendelea pale ambapo awamu ya tano ilifanya. Nyinyi wasomi kwenye hilo mmelionaje mpaka sasa?
Ni kweli nadhani hiyo dhana ya kuendelea pale ambapo mwingine anakuwa ameishia ni ya msingi sana, kwa sababu tutakumbuka kama taifa tumekuwa na mpango wa maendeleo wa miaka 5 ambao ulikuwa tayari hata kabla ya yeye hawajaweza kuendelea na majukumu yake, lakini pia kuna mipango mingine ambayo huwa inaongoza. Kwa mfano ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na yenyewe ni sehemu ya msingi sana kuweza kutoa miongozo ya msingi kwenye mambo ya maendeleo. Kwa hiyo ni kama nyenzo ambazo zinatumika kusaidia utekelezaji zinakuwepo, lakini yawezekana utekelezaji wake ukawa kidogo na utofauti. Umezungumza jambo la uwekezaji hapo na mazingira rafiki. Tunakumbuka pia hizi awamu kumekuwa na tofauti kidogo. Sasa hivi tulijipambanua kidogo, milango kidogo ya nje ilifunguka na wawekezaji kutoka nje wakawa wameboresha mazingira zaidi kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Kwa hiyo ni kama lilikuwa ni jambo zuri, kwa sababu wakati mwingine dunia hii ni kama kijiji, lazima tufanye kazi na wengine, ila kwa tija kuweze kuwa na faida kwa pande zote mbili. Kwa hiyo jambo la uwekezaji na mazingira rafiki ya kibiashara ni jambo la msingi sana ambalo liliweza kuwekewa mkazo.
Na limeonekana kwa ukubwa gani?
Takwimu ziko vizuri. Kwa mfano tunaweza tukaangalia hata idadi, ukiangalia labda kituo cha uwekezaji, idadi ya wawekezaji na jinsi ambavyo mambo yanakwenda, unaona kumekuwa na maeneo ya kiuwekezaji mapya, lakini pia hata watu wa ndani wa Tanzania wamekuwa na fursa ya Ya kuwekeza zaidi, ingawa yawezekana pa mwishoni msukumo ule wa viwanda umeshuka kidogo, lakini tuliona angalau milango ilikuwa wazi na takwimu kadhaa zimeenda vizuri. Lakini pia hata eneo la utalii lilifanyiwa msukumo na tuliona matokeo kwa maana ya mapato tunayoyapata, idadi ya watalii na maeneo mengine ambayo takwimu zake zimeonekana zilianza kwenda vizuri. Na tulikuwa na mradi mkubwa pia kwenye kilimo. Yawezekana matokeo yakawa sio yale ambayo yalikuwa yanatarajiwa, lakini kuna kitu fulani kimefanyika ambacho ni cha msingi. Tunaweza tukasema kwamba tumeweza kufanya kwa sehemu, na nadhani awamu nyingine zikaweza kusukuma zaidi, sababu maendeleo ni jambo endelevu ambalo lazima liendelee kufanyiwa kazi kila siku.
Inawezekana kwenye uwekezaji nchi imepiga hatua zaidi kutokana na ahadi ambayo alitoa rais.
Kuna hatua.
Ambayo nyinyi wasomi mnaipima kwamba inaridhisha.
Inaweza tukasema hivyo, inaridhisha kwa sababu ya tulikotoka na jinsi ambavyo mambo yalikuwa. Tunaweza tukasema kwamba kuna, kwa sababu takwimu ziko wazi. Kwa hiyo kuna takwimu ambazo zinaonyesha kwamba kumekuwa na hatua iliyopigwa.
Kipo ambacho pengine kinahitajika kuongezwa zaidi ili hatua ziweze kupigwa na kufika mbali zaidi.
Kuna maeneo mengi na tumekuwa pia tunatekeleza bajeti zetu kila mwaka, tunaona maeneo ya vipaumbele, lakini bado sekta ambazo zinaajiri watu wengi hatutaki kuziacha. Sekta kama ya kilimo na ufugaji ni za msingi sana, lakini pia kumekuwa na biashara ndogo ndogo ambazo pia watu wengi wako huko, na eneo pia hata la ajira, kwa maana haya maeneo yana ukiyagusa basi yatagusa walio wengi. Kwa hiyo ni ya msingi sana kuendelea kuangaziwa, lakini tumeona pia kumekuwa na mpango mzuri kwenye mambo ya ardhi, jinsi gani ardhi, nadhani kuna tume ambayo imeanza kufanya kazi. Kwa hiyo mambo hayo yakiweza kuangaziwa, tukarasimisha baadhi ya sekta zetu, maana yake wale wadau kwenye biashara, ardhi ikarasimishwa, hati nyingi zikapatikana, kukawa na mchango mkubwa wa kupata mapato ambayo yanaweza kusaidia taifa, lakini wadau wengi pia wakasaidia kuchangia uchumi kupitia ajira rasmi na zisizo rasmi, na wale wa sekta ambayo sio rasmi wakachangia kwenye uchumi.
Sasa ni Dr. Lutengano Mwinuka tukijadili hapa kuhusiana na kile ambacho Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliahidi wakati akilihutubia bunge hili la 12 Aprili 22 mwaka 2021. Nikukumbushe siku hiyo wakati akihutubia bunge hili la 12 aliahidi masuala mbalimbali ikiwemo matumizi ya tehama, lakini masuala ya nishati. Nikukumbushe utazame hii.
Tutatoa kipaumbele kwa masuala ya utafiti na ubunifu kwenye TEHAMA pamoja na kuimarisha usalama kwenye masuala ya mawasiliano. Mheshimiwa Spika, kwenye miaka mitano iliyopita tumepata mafanikio makubwa kwenye sekta ya nishati. Tumeongeza uzalishaji umeme hadi kufikia megawati 1602, ambapo mahitaji ya juu ya umeme ndani ya nchi yetu kwa sasa ni megawati 1200. Tumefanikiwa pia kufikisha umeme kwenye vijiji 10,294, sawa na asilimia 83.3 ya vijiji 12,317 vilivyopo. Tumeanza pia utekelezaji wa mradi mkubwa wa umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere utakaozalisha megawati 2115. Mradi huu kwa sasa umefikia asilimia 45. Hivyo basi, serikali ya awamu ya sita itaendeleza jitihada za kuimarisha upatikanaji wa nishati nchini, ikiwemo kukamilisha ujenzi wa bwawa la Nyerere na kufikisha umeme kwenye vijiji 1974 vilivyobakia. Tunajipanga pia kuanza utekelezaji wa miradi ya kuzalisha umeme au umeme wa maji katika maeneo ya Ruhuji megawati 358, Rumakali megawati 222, Kikonge megawati 300 na pia umeme wa gesi asilia kule Mtwara megawati 13, Somanga Fungu megawati 330, Kinyerezi 3 megawati 600 na Kinyerezi 4 megawati 300.
Miongoni mwa mambo ambayo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliahidi ni pamoja na uwekezaji hasa kwenye nishati Na ipo miradi mbalimbali ikiwemo bwawa la Mwalimu Nyerere, umemsikia hapa akilitaja, lakini vijiji zaidi ya 1000 kupata nishati ya umeme, lakini pia matumizi ya TEHAMA umesikia hapo. Sasa mimi nipo na Dr. Lutengano Mwinuka kujadili kuhusiana na masuala haya. Miongoni mwa masuala ambayo aliahidi Mheshimiwa Rais wakati akilihutubia bunge hili la 12 ni pamoja na masuala ya nishati, wananchi kuendelea kupata nishati ya kutosha. Aliahidi zaidi ya vijiji 1000 kupata pia nishati ya umeme na kadhalika. Kwenye hili nyinyi wasomi mnalipima vipi?
Ni kweli, na wakati mwingine tunaanza kuangazia kwenye vipaumbele vya kibajeti vya kila mwaka. Eneo la nishati na miundombinu ndilo ambalo linaongoza kwa kutengewa bajeti kubwa, na hata mwaka huu wa fedha huu ambao unategemea kuanza Julai mosi, tumeona eneo la nishati pia limeangaziwa, ikiwemo kuunganisha vijiji na hizi huduma ya umeme kama ambayo umezungumza. Maana yake katika lilo lengo ambalo unalisema, nakumbuka takwimu zimebaki vijiji vichache sana ambavyo ninaamini kwa kipindi kifupi hiki cha mwaka wa fedha huu wa mwisho kiutekelezaji vijiji hivyo vitaunganishwa na huduma za msingi za umeme, hasa umeme wa vijijini. Lakini pia miradi mikubwa ya kimkakati ya kitaifa, hilo jambo limekuwa kila mwaka linaongezewa msukumo. Tukizungumzia bwawa hilo la Mwalimu Nyerere, lakini pia miradi mikubwa ya miundombinu kama ya reli, ni miradi ambayo itaendelea. Kwa hiyo eneo hilo ni la msingi na limekuwa linaangaziwa. Miundombinu pia barabara za vijijini, kwa sababu unapokuwa unafanya barabara zinapitika wakati wote, inasaidia sana kuweza kuunganisha miji na miji, wilaya na wilaya, mikoa na mikoa. Tumeona kwa mfano mikoa kama ya Kigoma saizi miundombinu ya barabara inafanya vizuri sana na imekuwa kama inakaribia mwisho kuweza kuhakikisha wilaya zote zinaunganishwa na barabara hizo. Kwa hiyo ni mambo ya msingi ambayo yana maana kubwa. Lakini umegusia TEHAMA. TEHAMA kama nilivyozungumza mwanzo, teknolojia saizi huwezi kuikimbia. Kwa hiyo tumeona mifumo mingi ya serikali saizi iko huko, taasisi za serikali zinaenda kwenye mifumo hiyo. Watumishi wanafanyiwa tathmini kwenye mifumo hiyo. Lakini malipo mengi saizi huwezi kulipa malipo ya serikali bila kutumia hizi control number. Ni TEHAMA hizo. Kwa hiyo zina maana kubwa sana kwenye kukusanya kwa haraka zaidi, kwa sababu bajeti ni matumizi, lakini wakati mwingine lazima pia ukusanye na uhakikishe vyanzo vya ndani unavipata vizuri na vyanzo vya nje ili kuwezesha shughuli za maendeleo. Kwa hiyo TEHAMA na yenyewe ina msukumo mkubwa.
Umezungumza pia kuhusiana na namna ambavyo inaongeza ufanisi hasa kwenye shughuli mbalimbali za kiutendaji. Inawezekana TEHAMA imeleta mabadiliko kiasi gani ndani ya Tanzania?
Kumekuwa na mwamko. Tumeziona takwimu za kila mwaka kwenye matumizi. Kwa mfano tukiachana na hii watu kulipa huduma mbalimbali, mfano huduma za maji, mambo ya umeme na kadhalika, TEHAMA imekuwa ni sehemu. Lakini pia tumeona msukumo mwingine wa sekta binafsi kwa maana ya hii miamala. Tunaona miamala na yenyewe ni sehemu ya TEHAMA kwa maana ya jinsi gani huduma za kifedha zimekuwa zinarahisishwa, kwa sababu huko nyuma ilikuwa mabenki sio mengi sana kati ya sehemu moja na sehemu nyingine, lakini sasa hivi kutuma fedha kijijini ni rahisi, mtu unamtumia kwa njia ya simu, anatoa kwa wakala na mambo mengine. Kwa hiyo ile inaongeza ile kasi, na maana yake hata mzunguko wa kifedha kwenye uchumi unaongezeka, unafanya mtu anafanya jambo kwa haraka kuliko ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu kuipata fedha na kuitumia ukiharakisha inafanya mtu akafanya shughuli yake kwa haraka zaidi. Kwa hiyo eneo la TEHAMA lina wigo mpana na ni zuri. Kwa hiyo kuwezesha malipo, lakini kufanya watu wanaweza wakafanya miamala na hata mambo mengine mawasiliano kwa ujumla wake, kwa sababu mawasiliano pia na yenyewe ni ya msingi. Watu wanawasiliana, watu wengi wanamiliki simu za mkononi sasa hivi. Kwa hiyo imekuwa inachagiza maendeleo kwa namna moja au nyingine.
Kabisa inachagiza maendeleo, lakini kumekuwa pia na changamoto baadhi huko kwenye matumizi ya TEHAMA. Tunaona wakati mwingine mitandao imekuwa ikitumika vibaya Sasa inawezekana kutumia TEHAMA linawezekana kudhibiti matumizi mabaya ya mtandao?
kabisa. Inawezekana kwa sababu kama unavyosema tumeona pia hata mambo ya matapeli, matapeli wanaongezeka kwa maana ya kutaka kutumia simu, message tata zinafika za kutaka kutapeli watu na kadhalika. Lakini bado tumeona pia mamlaka husika zimekuwa zinaweka juhudi ya wazi. Tumeona mifumo kwa mfano ya mtu kuripoti akipatwa na jambo hilo na hatua zinachukuliwa. Kwa hiyo ni ile tu wananchi kuendelea kuhabarishwa na wakajua namna njema ya kutumia TEHAMA kwa faida, kwa sababu hata pia watu sasa hivi wanafanya biashara za mtandao. Ni jambo zuri, lakini wakati mwingine sana pia labda kuwaweza kujua wako wapi, wanalipa kodi hawalipi, lakini TEHAMA kama unavyosema ina mazuri yake, lakini kuna changamoto zake. Kwa hiyo ni namna gani ya kukabiliana na hizo changamoto ndio jambo la msingi, ili tukawa tumeikumbatia huku inatusaidia.
Sawa, lakini yapo mambo mengi ambayo Rais aliyazungumza wakati akihutubia bunge hili la 12 Aprili 22 mwaka 2021. Aliahidi mazingira rafiki kwa wanahabari na waandishi wa habari, lakini pia kuimarisha diplomasia ya Tanzania na mataifa mengine. Sasa nikukumbushe pia utazame hilo.
Serikali ya awamu ya sita imejipanga kutekeleza shughuli za kidiplomasia kuendana na sera ya diplomasia ya uchumi. Hivyo basi tutaimarisha na kukuza uhusiano na mataifa mengine pamoja na jumuiya za kikanda na taasisi za kimataifa. Ili kutimiza azma hiyo, tunakusudia kuimarisha utendaji kazi wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki pamoja na balozi zetu zilizoko nchi mbalimbali duniani kwa kuajiri watumishi wenye sifa na weledi na kusambaza vitendea kazi pamoja na kutumia kiuchumi majengo na viwanja ambavyo ni mali ya Tanzania vilivyoko nje. Tunafanya haya kwa madhumuni ya kuwezesha utekelezaji mzuri wa diplomasia ya uchumi. Na tutafungua na kuanzisha pia balozi mpya, konseli pamoja na vituo vya biashara kwenye miji ya kimkakati ili kutangaza vivutio vyetu vya utalii, kuvutia wawekezaji na kutafuta masoko ya bidhaa zetu. Tutafanya uchambuzi wa kitaalamu utakaobaini nafasi ya kila ofisi ya ubalozi katika kukuza biashara, uwekezaji na utalii. Uchambuzi huo ndio utatumika sasa kupanga maafisa kulingana na uwezo wa kila ubalozi. Zaidi ya hapo, Mheshimiwa Spika, tutaendelea kushiriki kamilifu kwenye shughuli za kimataifa ikiwemo ushiriki wetu kwenye kulinda amani duniani. Tunakusudia pia kufanya mapitio ya sera ya mambo ya nje ya mwaka 2000 ili iendane na mahitaji ya sasa ya dunia. Mheshimiwa Spika, maeneo mengine ni pamoja na kuendelea kulinda misingi ya demokrasia na uhuru wa watu pamoja na vyombo vya habari. Kama mnavyofahamu, uhuru na demokrasia ni msingi wa amani katika nchi na pia vinasaidia kuchochea maendeleo ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Hata hivyo, naomba niseme kuwa hakuna uhuru wa kidemokrasia usiolindwa na kusimamiwa na sheria, taratibu na kanuni. Hivyo basi, pamoja na demokrasia na uhuru wa watu, ni waombe wa Tanzania tujidhatiti kufanya shughuli zetu tukizingatia masharti ya sheria za nchi. Hapa vile vile katika kulinda uhuru wa kidemokrasia na kusudia kukutana na viongozi wa vyama vya siasa Tanzania ili kwa pamoja tuweke mwelekeo wa kuendesha shughuli za kisiasa zenye tija na maslahi kwa nchi yetu.
Diplomasia ya uchumi ni miongoni mwa mambo ambayo Rais wakati akilihutubia bunge la 12 ni moja kati ya jambo ambalo aliliahidi. Sasa nipo hapa na Dr. Lutengano, wao kama wasomi mtasema hili mmelionaje na limetekelezeka kwa kiasi gani?
Ni kweli kumekuwa na hatua. Mimi naweza nikasema ni hatua ya msingi sana ambayo inaweza ikawa ilichukuliwa, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo pale kwamba uchumi kwa sasa hivi au nchi haiwezi kujitenga na mataifa mengine. Kwa hiyo ile dhana ya uwekezaji, namna gani kuweka mazingira mazuri ya kibiashara, lazima pia ujipambanue kwa kiwango cha kufungua mipaka kwa sehemu kubwa ili uweze kualika wawekezaji sio tu wa ndani pamoja na wale wa nje. Kwa hiyo eneo hilo yawezekana kwa awamu hii likawa limeenda vizuri sana ikilinganishwa hasa na awamu iliyotangulia. Kwa hiyo jinsi gani tumefungua mipaka, tumealika wawekezaji na wamepia kuwa wanakuja Pamoja na mazingira mazuri ya kisera ambayo tunayo, bado kuna umuhimu wa kutoka na kuweza kutumia njia mbalimbali za kimkakati kuweza kufungua mipaka hiyo. Kwa hiyo eneo hilo limeenda vizuri na saizi pia tumeona mwamko, kumekuwa na msukumo mkubwa saizi kwenye bajeti hata sasa hivi kusukuma miradi ya ubia kati ya sekta binafsi na sekta ya umma, wabia wa ndani na wale wa nje, na tumeona hayo pia yanatekelezeka na yamekuwa na maana, kwa sababu kikubwa huwa tunaona wabia lazima waje waongeze mitaji yao, wasaidie uzoefu wa kusimamia biashara, lakini kubwa ni serikali pia iweze kupata, kuwe na ile win-win, faida ya pande zote, lakini pia mradi husika uweze kuwa na tija zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo ule uwekezaji una mapana yake, na kufungua mipaka kuna
Sasa ni Dr. Lutengano Mwinuka, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, mchambuzi wa masuala ya siasa na uchumi, nikizungumza naye hapa bungeni Dodoma, wakati hii leo bunge la 12 likielekea kuvunjwa, na jana kikao cha 54 mkutano wa 19 wa bunge hili ulikuwa ndo mkutano wa mwisho wa bunge hili kujadili masuala mbalimbali. Sasa nirudi hapo Dar es Salaam, Hilda Phoya pamoja na Goodluck Paul muendelee na mjadala na sisi tutaendelea hapa. Hilda, kama unanipata.
Naam, Richard, nakupata na tunaendelea hapa kama ambavyo tulikujuza tukiwa na Said Miraj, mchambuzi wa masuala ya siasa, na tumesikia kwa upande wa mijadala ambayo pia wamegusia kule Dodoma. Na katika mwendelezo wa hilo na katika sasa kutamatisha bunge hili la 12, tunaweza kusema ni kiu kiasi gani ambayo imekatwa hasa kutoka kwa wananchi kupitia bunge
Kuweza kuikata kiu ni jambo gumu kidogo, lakini matamanio ya Watanzania hasa kwa bunge hili ambalo tulikuwa nalo ni kuona kwa kiasi kikubwa sana linakwenda kupambania maslahi ya wananchi. Maslahi hayo yanapambaniwa kutoka kwa nani? Kutoka kwa kuisimamia serikali, kwa kuishauri serikali na kwa kuisaidia serikali iweze kufikia malengo ya kuwatumikia wananchi. Sasa wananchi wana tofauti ya kipato. Kipato kimekuwa labda pengine kiko chini, kwa hivyo wanatazamia bunge liweze kuisimamia serikali libuni mambo mbalimbali ambayo yataweza kukuza kipato cha wananchi, ikiwemo kuongeza ajira na vitu vingine. Wananchi wanatazamia bunge liwapambanie katika masuala ya huduma za jamii, elimu, afya, miundombinu, kupata makazi na mambo mengine kadhaa wa kadhaa. Lakini hata suala la maadili na usalama, na nikizungumza suala la usalama nazungumza kwa mapana yake. Hata ajali za barabarani, watu wanapokufa, maanake usalama wao wakiwa barabarani maanake hauko sawa. Hata watu wanapokuwa labda zamani, wakati Rais Samia anaingia madarakani hapa, kulikuwa na suala lile la watu vijana wale wanaitwa panya road. Sasa kwa kiasi kikubwa lile sasa hivi lilikoma. Kwa hivyo unaona kwamba kwa kiasi fulani ulizingatiwa usalama, lakini kuna na mambo mengine kadhaa wa kadhaa yanayohusu usalama wa wananchi na mali zao. Lakini yeah.
Sasa nitaka nigusie pia kidogo kuhusiana na swala la siasa, kwa sababu ni wakati anazungumza pale aliahidi kwamba atakutana na viongozi wa vyama vya siasa ili kuhakikisha kwamba wanaweka mwelekeo wa kufanya siasa zenye tija. Na tuna mwanzo mwanzo pale alikutana na viongozi wa siasa, lakini pia tutaka tupate tathmini yako sasa kuhusiana na namna ambavyo amefanikisha hilo.
mpaka sasa?
Ni kweli ilikuwa ni miongoni mwa ahadi zake, na alikutana na vyama vya siasa nadhani kwa kupitia baraza la vyama vya siasa, na tulitegemea kuwa na muendelezo. Yaani unajua kukutana ni jambo moja, kuweka misingi au makubaliano ya namna gani mnafanya siasa zenu ni jambo la pili, na kuheshimu mliokubaliana ni jambo la tatu. Na hili ni jambo ambalo lina two-way traffic. Kuna suala la mamlaka na kuna suala la wadau wengine katika masuala ya siasa. Kwa hivyo kwangu mimi hili jambo lilianza vizuri, lakini kwa kadiri ya siku zilivyokuwa zinakwenda na tunakaribia kwenye uchaguzi, inaonekana kama vile lilipata mkwamo fulani hivi. Sasa suala la siasa katika nchi mara nyingi sana linakuwa na kichocheo katika mambo ya maendeleo, linakuwa na kichocheo Katika masuala ya amani. Na kwa sababu rais katika mambo aliyoyaahidi huko mwanzo ni kuziendeleza zile tunu za taifa, na hili limepata kuzungumzwa na yeye, lakini pia limepata kuzungumzwa na hata aliyekuwa mtangulizi wake. Na tukizungumzia tunu za taifa, tunazungumzia pamoja na amani ya nchi yetu, pamoja na usalama wa watu wetu, pamoja na umoja katika nchi yetu. Sasa kwa kiasi kikubwa sasa hivi tunaonekana masuala ya umoja, masuala ya amani, masuala ya utulivu yalipitia changamoto fulani. Kwa hivyo nadhani ipo haja ya kulitathmini kwa kina eneo hili la siasa, eneo hili la mashirikiano, la maelewano, la maridhiano, la kusameheana. Tuna haja ya kulitathmini kwa kina. Je, tumefika hapo au tulianza vizuri halafu baadaye tunaonekana kama vile tumeanza kupotea kwenye reli? Kwa kiasi fulani mimi nadhani tulifika pahala tukawa tunapotea kwenye reli. Hatuna tena kustahamiliana, hatuna tena kuridhiana, hatuna tena kusameheana, tunatoneshana madonda ya zamani na vitu kama hivyo.
Unadhani nini hasa kimekwamisha? Nini hasa kimekwamisha kufika pale tulipokuwa tunatarajia?
Unaweza ukapata tabu kidogo kuona kilichokwamisha, kwa sababu kila upande ukiutizama unaweza ukaona una yake. Unaweza ukasema wakati mwingine matumizi ya vyombo vya dola, wakati mwingine unaweza ukasema kukosekana busara na kuvumiliana, lakini wakati mwingine unaweza ukasema ujuaji, au unaweza ukasema ukosoaji ambao hauzingatii taratibu. Kwa hivyo unaweza ukaona pande zote ukizichunguza, unaweza ukaona huku kwa kwenyewe kuna makosa kidogo na huku kwenyewe kuna makosa kidogo, lakini mwisho wa siku kama tungelizi exercise kwa kina zile R4, kwa mfano mtu ameonekana ametoa kauli ambayo hairidhishi, kauli tata, si mna majukwaa ambayo mshatengeneza kukutana? Si mnaweza kutumia zile forum? Unaweza kumwalika tu mtu akaja mkazungumza, hebu tuzungumze tatizo nini, tunatatuaje, kwani lazima tuvutane au tugombane? Lakini kuna vyombo kama vile mabaraza ya vyama vya siasa, tuna hivyo vyombo kama mabunge na vitu vinginevyo. Lakini hata ule wajihi wa mtu na mtu, pengine kiongozi, maana kuna wakati, si kila wakati rais wa nchi anapaswa kusimama kama rais. Kuna wakati anaweza kusimama kama mwenyekiti wa chama. Akisimama kama mwenyekiti wa chama ni rahisi zaidi kuzungumza na viongozi wenzake kutoka kwenye vyama. Lakini ikiwa kila wakati atakuwa na lile koti la urais inakuwa ni shida kidogo.
Ndio. Sasa ukijaribu kuangalia hilo pia Hilda, kidogo tunataka nipate mwendelezo hapo kuhusu hilo la siasa, manake leo rais atalihutubia bunge, manake akishalihutubia bunge atahitimisha, na aliandika pia kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii, atahitimisha shughuli za bunge, na kama atahitimisha shughuli za bunge atakuwa ndio ukomo wa bunge la 12.
Yeah. Sawa sawa.
Lakini wakati huo tukiangalia nje huku kuna mambo makubwa mawili kuelekea uchaguzi: no reforms no election, Oktoba tunatiki.
Yeah. Ndio.
Na hawa watu wa no reforms no election, manake reforms zinafanyika kupitia bunge. Bunge litahutubiwa leo, manake litamaliza shughuli zake.
Litavunjwa.
Ndio kusema kwamba hakutakuwa na nafasi ya hizo reforms kama pengine zingekuwepo.
Unajua kuwa na sheria nzuri ni jambo moja, na kuitekeleza sheria vizuri ni jambo jingine. Tumewahi kudai hizo reforms kwa nyakati tofauti katika nchi. Tena kwa upande kama wa Zanzibar kule, hizo reforms zilidaiwa mpaka watu wakafika kuingia kwenye maandamano na kufa na kila kitu.
Lakini hatimaye zilipatikana kupatikana kwa katiba ya 2010 ambayo baadaye ilitengeneza umoja wa kitaifa.
Katiba 2010 haikupatikana kwa madai ya mwaka mmoja wala kwa madai ya kipindi kimoja cha awamu moja ya uongozi. Zanzibar watu from 1964 wamekuwa kwenye hizo harakati za kisiasa mpaka wamekuja kuyapata hayo ni suala la miaka. Kuwa na tume ya uchaguzi yenye mchanganyiko wa vyama, kuwa na sheria kubadilika, na mpaka leo yako baadhi ya mambo yanalalamikiwa, ikiwemo hata kuhoji masuala ya utendaji wa tume ya uchaguzi au kuhoji matokeo ya urais mahakamani. Bado hayajafikiwa. Kwa hivyo reforms huwezi kuzimaliza siku moja, lakini kuna mtazamo huu wa kwamba ikiwa hakuna mabadiliko siingii kwenye uchaguzi. Na kuna mwingine mpaka magari nayaona huko barabarani yameandikwa Oktoba tunatiki.
Ndio.
Hii ina create tension katika nchi.
Na lile suala zima la kuzungumzia usalama katika nchi linaanza kuleta hofu kwa baadhi ya watu. Hatupendezwi wala hatutamani kuona ukikaribia wakati wa uchaguzi watu wanahama.
Katika huo mgawanyiko tutarajie nini wakati rais anakwenda kulihutubia bunge? Kwa sababu katika hotuba kama hizi pengine zinaweza zikaleta majibu kuhusu hali ya umoja wa kitaifa wakati mwingine.
Tume hii hii ya uchaguzi iliyopo, sheria hizi hizi za uchaguzi ziliyopo, ikiwa uchaguzi utakuwa wa huru, wa haki na utakuwa wa wazi, basi bado unaweza kutibu majeraha tulionayo. Hii hii tume iliyopo, ikiwa itakubali kusimamia uchaguzi kwa mujibu wa sheria hizi hizi ziliyopo, ukawa wa wazi, wa huru na wa haki.
Hawa watu wa no reform no election na watu wa Oktoba tunatiki wanaunganishwaje na kuaminiana na wote tuwaone wanakwenda kwenye uchaguzi?
Shida sasa ni hiyo kwenye kuamini. Je, tunaamini kama tume inaweza kufanya uchaguzi wa haki na huru? Tunaamini kama tume itafanya mambo yake kwa uwazi? Hasa tume yenyewe ilipaswa sasa hivi mapema yale maandalizi yake, elimu kwa wapiga kura, elimu kwa viongozi na wanachama wa vyama vya siasa na mambo mengine. Lakini pia hata mtazamo wa vyombo vya ulinzi na usalama vina behave vipi katika kudeal na wanasiasa. Sasa hivi mtu anaweza kukwambia kesho kutwa tunataka kwenda kuingia kwenye uchaguzi. Kuna mambo makubwa hapa yalitokea siku za nyuma kwa wanasiasa, lakini kulikuwa na busara kubwa sana katika kuendea yale mambo. Sasa mtu anaweza kukwambia sasa hivi tunakosa busara, anaweza kukwambia kesho kutwa uchaguzi, viongozi wengine wako ndani, wengine wako hivi. Lakini katika kubageni tumeona mara ngapi serikali watu wako ndani kwa makosa ya jinai na mengine yanaonekana ni ya kisiasa, lakini kesi zinafutwa kwa sababu ya kuleta utangamano wa kitaifa, kwa sababu ya kuleta maridhiano.
Na hata rais mwenyewe Samia Suluhu Hassan amefanya hivyo mara kadhaa.
Hata Rais Samia amefanya hivyo. Kwa hivyo katika kuleta huo utulivu, katika kujenga hiyo imani, anayo bado nafasi rais, pamoja na bunge kwamba limevunjwa, kwamba litavunjwa, pamoja na kwamba kutakuwa hakuna uwezekano tena wa kutunga sheria au kubadilisha sheria, bado nafasi tunayo. Kinachotakiwa ni political will, utashi wa kisiasa.
Utashi wa kisiasa.
Wakati huu tunapo taraji kusikia hotuba ya rais hapo baadaye, ni yapi matarajio yako ya kusikia katika hotuba hii?
Nadhani rais pamoja na kwamba atazungumzia hatua zilizofikiwa na serikali yake, yale mafanikio yaliyofikiwa na serikali yake, pamoja na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, bado suala la amani, uchaguzi ambao utakuwa na utulivu, ni suala ambalo naamini atalizungumza. Suala la usalama katika nchi naamini atalizungumza. Hawezi kukwepa kuzungumza suala hilo kwa mtazamo wangu mimi. Siamini kama anaweza kulikwepa suala hilo. Lakini suala la kurudisha imani ya wananchi kwa serikali, kwa sababu kwa kiasi kikubwa hapa kuna baadhi ya mambo yalikuwa yanatokea au yanasemwa katika baadhi ya sekta ya, wananchi wamepungukiwa na imani. Watu pamoja na yote, zungumza maendeleo, zungumza uchumi, zungumza masuala ya elimu, zungumza masuala ya ajira, zungumza masuala ya afya, lakini mwisho wa siku watu wanataka amani yao. Sasa ikiwa amani imetetereka, wananchi hawaachi kuwa na mashaka. Sasa lazima Mheshimiwa Rais, naamini mimi, anapaswa kututoa hofu juu ya usalama wetu.
Haya kusemwa na viongozi wakuu wa nchi ni jambo moja na utekelezwaji ni jambo lingine pia. Unaona nini katika hili?
Kiongozi wa nchi analolisema ni amri. Sheria zinalolielekeza ni lazima litekelezwe. Mimi naamini kila mtumishi wa umma au civil servant, aidha awe yuko kwenye vyombo vile vya mabavu kama vile polisi, jeshi, usalama wa taifa na asasi kama hizo, au awe yuko kwenye kutoa huduma kwa wananchi, pengine ni mkuu wa mkoa, ni mkurugenzi, ni nani, ni meneja, amewekwa kwenye deski la jambo fulani au vinginevyo vyovyote, ana kanuni za uendeshaji zinazotawalia utendaji wake wa kazi. Sasa kwangu mimi, katika jambo ambalo alilizungumza Mheshimiwa Magufuli katika hotuba yake ile ya mwanzo kabisa, moja ni kuwachukulia hatua watendaji wazembe walioshindwa pengine kupambana na rushwa, ufisadi, au waliokuwa hawawajibiki vyema katika kuwahudumia wananchi.
Katika kuwajibika vyema sio tu kuwatendea haki na kuwapa fursa, ni pamoja na kutekeleza maelekezo kwa mujibu wa taratibu na sheria za nchi. Sasa katika hili ni msumeno unakwenda na kurudi na kukata. Wanaostahiki kutendewa haki yao watendewe, na wanaostahiki kuadhibiwa kwa makosa yao waadhibiwe. Sasa kwangu mimi nadhani rais anaweza kusema sana, sheria zinaweza kutungwa sana, lakini kitu kinachokosekana kuliko vyote ni usimamiaji. Usimamiwaji ukiwa mzuri.
Sasa hapo pia umemtaja hayati Dr. John Magufuli kuhusiana na usimamiaji wa yale ambayo serikali inakusudia. Sasa huyu ni Said Miraj, lakini kule mwenzetu Richard Ngaila alikuwa na Dr. Mwinuka, wote hawa wakitupa uchambuzi wa yale ambayo tunayatarajia kwenye hotuba ya leo ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhitimisha shughuli za bunge ama kuvunja bunge kama ambavyo Kiswahili hicho kimekuwa kikitumika mara kadhaa. Tutarejea hapa kuhitimisha ama kuendeleza mjadala huu, lakini kwa sasa tupate matangazo kutoka studio. Naam, tumerejea tena na tumekuletea uchambuzi hapa kuelekea hotuba ya kuhitimisha shughuli za bunge ambayo Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ataitoa hii leo hapo baadaye. Lakini pia tumekukumbusha mambo ambayo yalitikisa katika bunge la 12 ambalo limemaliza shughuli zake ama linamaliza shughuli zake hii leo kwa hotuba ya rais ya kuhitimisha bunge. Na hapa studioni tumekuwa na Said Miraj ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa, na kule Dodoma mwenzetu Richard Ngaila yuko na Dr. Mwinuka ambaye pia anatupa uchambuzi wa masuala ya siasa kuhusiana na kipindi hiki cha miaka 5 ya bunge la 12. Na hapo rais akishatoa hotuba ya kuhitimisha bunge, maanake ni kipenga rasmi ama mchakato rasmi wa kujaza hizo nafasi.
Na tafsiri itakuwa kutakuwa na wabunge tena.
Maanake tutaanza mchakato wa kupata wabunge wapya, tutaanza mchakato wa kupata madiwani wapya, lakini mchakato pia wa kupata rais mpya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa upande wa Zanzibar, wawakilishi wa baraza la wawakilishi wa bunge, pia rais wa Zanzibar na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mchakato huo kwa mfano kwa CCM kesho tarehe 28 watakuwa na mambo ya kwanza kuchukua fomu. Ulitoka kuzungumza kuhusiana na ile umoja wa kitaifa kuelekea kwenye mchakato wa uchaguzi, yani kwamba nchi inakuwa katika hali gani hivi sasa wakati mchakato unaanza. Kwa mfano kama kesho wale wanaowatiania kwa upande wa Chama cha Mapinduzi watakuwa wanachukua fomu za kuomba ubunge, pengine vyama vingine vilishaanza huko nyuma na wengine wanaendelea, lakini je, tuko katika mode ya uchaguzi? Yani tayari tuko katika
Au labda tutaenenda kwa hali gani pia, kwa sababu tumesema kutakuwa na wabunge tena, mawaziri nao kuna nafasi zitakoma hii leo wakati huu mpaka uchaguzi.
Tutakuwa na hali ya mshike mshike. Sasa hivi tujiandae huko majimboni, pisha pisha zitakuwa nyingi, vishawishi vitakuwa vingi, shikamoo, marahaba na mambo mengine kadhaa wa kadhaa. Lakini mwisho wa siku ni kwamba tuko kwenye kipindi cha kuamua hatima ya taifa letu kwa miaka 5 ijayo. Na hii miaka 5 ijayo sasa hivi Tutakapokuwa tuna umakini wa kupata viongozi waliokuwa wazuri. Unajua wakati mwingine unaweza kuwa na chama kizuri kikakosa wagombea wazuri. Wakati mwingine unaweza kuwa na wagombea wazuri wakakosa chama kizuri. Kwa hivyo wapiga kura ni kujua wanataka nini. Ni kujua tunataka chama kwa sababu ya sera zake, hata kama kitakuwa na watu wasioweza kutusimamia mambo yetu, au wajue kwamba tunahitaji kuwa na viongozi wazuri, hata kama chama kiko legelege watakwenda kukisimamia kiwe kizuri, kwa sababu chama madhubuti, chama imara kinazaa na serikali imara. Na serikali inapokuwa madhubuti imara, inao uwezo wa kutatua matatizo ya wananchi, ina uwezo ya kusaidia amani katika taifa letu, ina uwezo wa kudeal na masuala ya mahusiano kama yetu tunayosema ya ndani na nje ya nchi yetu. Kwa hivyo tunahitaji kuwa na wabunge sio welewa tu, lakini wenye uthubutu, wenye ujasiri wa kuweza kwenda kusimamia maslahi ya wananchi kwenye chombo muhimu cha bunge, kwa kuisimamia serikali, kwa kuishauri serikali. Tunahitaji kuona hivyo vitu. Lakini najua kipindi hiki kama mlivyouliza hapa kwamba tutegemee kuwa na hali gani huko nje. Sio tu kwamba kutakuwa na purukushani za kisiasa. Kama hatukuwa makini tunaweza tukaingia hata kwenye migogoro. Kwa mfano, na uzoefu mkubwa wa uchaguzi wa Zanzibar, kwamba kila ikifika kipindi cha uchaguzi kulikuwa kunatokea migogoro. Migogoro ambayo ilikuwa inapelekea kurudisha hata nyuma maendeleo ya taifa. Maanake wakati mwingine migogoro inapokuwa mikubwa, hata wawekezaji wanakuwa na hofu ya kuja kuwekeza. Mtu anaona insurance ya mtaji wangu, fedha yangu, shughuli zangu ninazozifanya inakuwaje ikiwa watu wenyewe ndani ya nchi ile hawako pamoja, huyu kafanya hivi, yule kafanya vile, yule kasaboteji hichi, yule kaharibu miundombinu, yule kafanya hivi. Kwa hivyo tunahitaji tuingie kwenye uchaguzi tukiwa wamoja na tutoke kwenye uchaguzi tukiwa wamoja. Na
Sasa Miraji, shukrani sana. Tunaelekea kule Dodoma, lakini pia katika kutafuta Kiswahili kizuri, unajua kuweka vizuri Kiswahili katika muktadha wa bunge, rais anahudhuria na kulihutubia bunge, lakini pia kama yeye mwenyewe alivyoandika kwamba anakwenda kutoa hotuba ya kuhitimisha shughuli za bunge. Maanake Kiswahili kilichokuwa ambacho kilikuwa kikitumika kuvunja, yani kuvunja ni kama hakijakaa
kuvunja hakijakaa sawa,
yani kuvunja. Sasa mtu anaweza kujiuliza bunge linavunjwaje tena bunge? Lakini ndio katika muktadha huo. Lakini sasa tuelekee kule Dodoma ambapo mwenzetu Richard Ngaila amekuwa pale na mchambuzi wetu wa masuala ya siasa kuendeleza mjadala huu. Richard, kama unanisikia, karibu.
Na kusikia vizuri, na nimependa hapo mwisho wakati unamalizia kwamba si kuvunjwa ama kuvunja ni kuhitimisha. Kwa sababu kwa kawaida bunge lipo litaendelea kuwepo, lakini pengine ni awamu tu za bunge. Sasa tunazungumza sasa hivi ni bunge la 12 ambalo litahitimishwa hii leo na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan atalihutubia bunge hili. Sasa nikukumbushe kwamba Aprili 22 mwaka 2021 wakati akihutubia bunge hili alizungumza kwamba pengine kama kuna hofu ya Tanzania kupata rais mwanamke wa kwanza, basi hiyo hofu Mtanzania yeyote aondoe. Hebu nikukumbushe namna ambavyo ilikuwa siku hiyo.
Lakini pia niseme Mheshimiwa Spika, hii ni mara yangu ya kwanza kwenye historia ya taifa letu, au nchi hii ni mara yetu ya kwanza kwenye historia ya taifa letu kupata rais mwanamke. Kwa sababu hiyo, ninajua watakuwepo baadhi ya watu kama nilivyosema mwanzo wenye wasiwasi kwamba kutokana na jinsia yangu sitoweza kuyatimiza yote niliyoyasema hapa. Nataka nitumie jukwaa hili kuondoa hofu kwamba kwanza, Mwenyezi Mungu hakuumba ubongo hafifu kwa mwanamke.
Na ubongo makini kwa mwanamume, hapana. Wote tulizaliwa sawa. Makuzi na umakini wa akili hutegemea jamii inayokuzunguka na shughuli zinazokuzunguka katika makuzi yako. Nataka nikuhakikishieni kuwa nimekuzwa kwenye jamii sahihi na kwamba nina uzoefu wa kutosha. Nina uzoefu wa kutosha kwenye shughuli za serikali, lakini pia kwenye chama changu cha siasa, Chama cha Mapinduzi. Hivyo basi ninajiamini kuwa nina uwezo wa kuliongoza taifa hili. Lakini la pili ni kwamba haya niliyoyasema hapa siendi kukaa na kuyatekeleza peke yangu. Nitashirikiana na Watanzania wote katika ngazi zetu tofauti tofauti. Hivyo wito wangu kwenu ndugu zangu wa Tanzania, tushirikiane, tushikamane na kuwa kitu kimoja katika kulijenga taifa letu. Binafsi naamini kwamba tukiwa na upendo, mshikamano na kuheshimiana, na kwa msaada wa Mwenyezi Mungu tutaweza kufika kule ambako sote tunatamani kufika. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nimalizie kwa kumwomba Mungu alibariki bunge hili pamoja na wabunge wake. Mwenyezi Mungu aibariki Tanzania, na niseme na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Sasa hotuba hiyo alizungumza wakati akifungua bunge hili la 12 Aprili 22 mwaka 2021 kwamba kama kuna mwenye hofu basi aondoe hofu hiyo kwamba Tanzania inapata rais wa kwanza mwanamke. Sasa nipo hapa na Dr. Lutengano Mwinuka, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM na mchambuzi wa masuala ya siasa na uchumi, kuzungumza kuhusiana na haya. Rais wakati anahutubia bunge alisema kama kuna hofu ama ipo hofu ya kwamba Tanzania sasa inaenda kuongozwa na rais mwanamke, aondoe hofu hiyo. Mpaka sasa hivi bado kuna hofu? Kuna haja ya kuwa na hofu?
Kwanza nadhani ilikuwa ni jambo la msingi. Yawezekana hotuba hiyo ilikuwa na maana kubwa kwa sababu lilikuwa jambo jipya katika taifa letu, ingawa si jambo jipya katika dunia kwa maana ya kuwa na mchanganyiko wa viongozi, lakini pia hata wanawake kuweza kuwa huru kuweza kugombea. Lakini naona imeweza kuleta maana sasa. Hofu hiyo iliweza kuombwa isiwepo, lakini saa hizi ninadhani sasa imekuwa ni muda wa watu wamejiridhisha kwamba kumbe inawezekana. Lakini pia imekuwa na tafsiri pana kwa sababu mwamko huo sio tu umekuwa wa kitaifa, lakini hata kwenye taasisi mbalimbali kwamba wanawake wamekuwa wanaongoza. Kwa hiyo na wengine wamekuwa wanahamasika kuweza kuona kumbe inawezekana, tunaaminika na yamkini tuombe hizo nafasi ikiwezekana tuweze kuongoza. Kwa hiyo naona ni jambo limekuwa la kawaida na limezoeleka kwamba inawezekana na mambo yakawa sawa sawa.
Dokta, labda unisaidie kwenye hili. Unajua umesema sio jambo geni kwa dunia, lakini hata Afrika, Ellen Johnson Sirleaf, Liberia, lakini sasa hivi tuna Netumbo Nandi-Ndaitwah Namibia. Utakumbuka pia miaka ya 90 hivi, miaka ya 2005 nafikiri Thabo Mbeki alijiuzulu, akashika hivi Matsepe kwa muda, Sylvia Kinenge Burundi baada ya kifo cha Melchior Ndadaye. Kwa nini kwenye mataifa mengine alikuwa swala, lakini Afrika kukaonekana kuna hiyo shaka?
Kumekuwa na hii dhana, yawezekana mambo ya kitamaduni yamekuwa yanatusumbua, na hata ukienda vijijini kumekuwa na mambo ya mfumo dume, na hatuwezi kusema kwamba hizo changamoto hazipo katika ngazi ya kitaifa, lakini tumeanza kuona mabadiliko. Sasa hizi changamoto zipo, lazima tuzikiri, lakini pia lazima tukubali pia mabadiliko lazima yawepo, na ndio maana saa hizi tumeona kuna jamii zilikuwa hata watoto wa kike walikuwa waende shule miaka fulani, lakini saa hizi tumeona mwamko.
Umekuwa mkubwa, wanakwenda shule na mwisho wa siku wanakuja kusaidia familia zao. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaanzia kwenye ngazi ya chini mpaka kwenye ngazi ya juu. Kikubwa tu nilipokelewe na lionekane kwamba kila mtu anaweza na ikiwezekana apewe nafasi na aweze kuwajibika. Nadhani hilo ndilo la msingi zaidi.
Pengine wakati huu ilikuwa ni jambo sio la kawaida kuona bado watu wanazungumza masuala ya jinsi. Pengine ingekuwa miaka ya nyuma kidogo, labda ungeweza kusema kwamba kweli watu wana sababu ya kuwa na hofu. Unazungumza dunia ya utandawazi, dunia ambayo wasomi ni wengi, ambao tena pengine hata uwiano ukakaribiana kati ya wanawake na wanaume. Kwa hiyo hoja hii inawezekana pia haikuwa na mashiko, sio?
Kabisa.
Sasa tuzungumze pia kuhusu hili. Sasa hivi tunazungumza kwamba ndani ya CCM ni mwanamama wa kwanza kuwa kiongozi wa juu, kwa maana mwanamke wa kwanza kuwa mwenyekiti wa chama. Haikutokea kabla, kwa sababu utakumbuka kina Bibi Titi Mohamed wakati ule, lakini hakuwahi kufika kwenye nafasi za juu kiasi hiki. Na bado pia unazungumza kama rais wa kwanza, tumezungumza hilo, mwanamke ndani ya CCM pia wenyewe kama chama cha siasa ambacho pia kipo kwenye mrengo wa ujamaa tangu kinaanzishwa mpaka sasa.
Sidhani sana kwa sababu kuna uchaguzi nadhani ulio wa nyuma kidogo iliwahi kutokea wakina Asha Rose Migiro waliwahi kupendekezwa kwenye nafasi za juu. Sasa ni mambo ambayo nadhani kwenye chama yalikuwa yanafanyika na mapendekezo yalikuwa yanatoka na tumeona huo mchanganyiko. Kwa hiyo
Kwa maana hasa kushika nafasi ya mwenyekiti, kwa sababu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye anakuwa rais ndio wanampa pia nafasi ya kuwa mwenyekiti wa chama.
Kabisa, ndio maana anasema kwamba imeshawahi tokea majina hayo yenye mchanganyiko yalipendekezwa, yawezekana hakupata nafasi wakachaguliwa wengine, lakini kwa maana hiyo walishakuwa na imani hizo, na ndio maana majina yalikuwa yanapendekezwa kwa mchanganyiko, lakini anayepata nafasi na kuwa ni mtu mwingine. Kwa hiyo yawezekana ndani ya chama kumekuwa na hilo jambo ambalo limewahi kufanyika. Kwa hiyo yawezekana halina upya sana, ingawa upya ni ile sasa kuwa halisi kwa maana ya kuwa hivyo na baadaye kuwa kiongozi wa kitaifa na kuweza kutuongoza. Kwa hiyo ninaona upya ni kwa maana ya uzoefu, lakini imekuwa ni jambo ambalo limewahi kufanyika na nafasi haikupatikana kwa huyo muhusika. Basi saizi nadhani ndio muda mwafaka wa sisi kusonga mbele kwa uelekeo huu.
Sasa dokta, sasa kuna uwezekano pengine nyinyi sasa wasomi huko mnavyoona nje, mapokeo ya Watanzania kwa rais, tukizungumza kama rais wa kwanza mwanamke, na yale watoa hofu kwamba sasa hivi mapokeo yamekuwa tofauti pengine na awali ambavyo hisia ilikuwa.
Yawezekana ile hofu ilikuwa ni vizuri iweze kutolewa kama ambavyo ilikuwa, lakini kilichofanyika baadaye sasa ni kuweza kufanya matendo na watu waweze kuondoa hofu kwa kuona kwamba kumbe mambo yanafanyika. Wakati mwingine hata kwenye jamii zetu tunaona kwa mfano nimezungumza mfano ule wa kwa jamii ambazo familia hawapeleki watoto wa kike shule, lakini wanawapeleka na baadaye wanaona ndio wamekuwa msaada kwenye familia. Kwa hiyo ule msaada ndio unakuwa kama ushuhuda kwao kwamba kumbe inawezekana na tunapata msaada. Kwa hiyo sasa hofu ilitolewa, lakini sasa hofu haikuwa na maana kama utendaji haukuweza kuonekana. Sasa utendaji ndio unakuja kudhihirisha kwamba sasa mambo yanawezekana, na kumbe kama ni makosa ni ya pande zote, mwanaume anakosea na mwanamke anaweza akakosea. Kwa hiyo saizi kumbe hata utendaji kazi wa kimaendeleo unaweza ukafanyika kwa sababu ni unajua, naamini uongozi wakati mwingine ni kitaasisi, kwa maana ya anafanya kazi na wanaomsaidia mawaziri na wengineo na viongozi wengine wengi. Kwa hiyo wote kwa ujumla wao wanawajibika kuweza kusukuma gurudumu la maendeleo mbele. Kwa hiyo ni kweli akiwa juu anaangaliwa huyo mmoja, lakini bado tukiri wazi kwamba ni mfumo wa watu wengi ambao wanasaidiana kuweza kufanya maendeleo.
Tumalize na hili dokta. Bunge hili la 12 linaenda kuhitimishwa hii leo, tutarajie nini kwenye bunge lijalo? Na wakati huu wabunge wanatawanyika, pengine wanaenda kukutana waliowahi kuwa wabunge ama wapya kabisa kwenye michakato huko kwenye vyama vyao, na baadaye kupata wabunge wengine ambao watakuja kukutana kwenye bunge la 13.
Nadhani kikubwa ni tumeona bajeti ilisomwa na vipaumbele vimesikika. Kwa hiyo kuna baadhi ya majukumu yataweza kuendelea, yale ya kitaasisi, watendaji kazi wengine bado wapo wanafanya majukumu. Kwa hiyo wananchi wasione kwamba mambo hayatakwenda. Kwa hiyo serikali bado inafanya majukumu yake, lakini tunaingia kwenye kipindi ambacho kinakaribia cha uchaguzi. Kwenye vyama watu wanatafuta hizo nafasi na watagombea. Tunaamini mambo yataenda vizuri kwa maana ya kampeni na baadaye uchaguzi. Mimi ninachokiona ni kwamba wananchi wanapenda maendeleo, wanapenda mabadiliko, kwa hiyo wanategemea Waone viongozi wapya wapatikane watakaochaguliwa vizuri na watakaofanya kazi kwa kushirikiana nao ili kuleta maendeleo ya taifa. Kwa hilo ndilo ambalo ninaamini linakusudiwa kwa bunge lijalo, wawatetee kwenye bunge, kwenye mambo yao ya msingi, kwenye vipaumbele vyao na kwenye mambo ambayo yatawagusa, yatakazoweza kuwasogeza na baadaye yale maendeleo pia ya watu yakapatikana kwenye taifa.
Mimi nakushukuru sana, asante sana kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Dr. Lutengano Mwinuka, huyo ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM na mchambuzi wa masuala ya siasa na uchumi. Nimezungumza naye hapa nikiwa bungeni Dodoma, Tanzania, ambapo tumezungumza masuala mbalimbali kuelekea kuhitimishwa kwa bunge hili la 12, ambapo leo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan atakuja kulihutubia bunge hili na kuahirishwa ama kuhitimishwa kwa bunge hili. Na jana nikukumbushe kwamba kwenye mkutano wa 19 kikao cha 54 kilifanyika na ndio kilikuwa kikao cha mwisho cha mijadala kwenye bunge hili la 12. Sasa nirejee Dar es Salaam kwa wenzangu Goodluck Po pamoja na Hilda Foya wakati wa Morning Trumpet kuendelea na mengineyo.
Shukran sana Richard Ngaila, asante kwa hayo ambayo umetujuza nayo, na tunakushukuru pia Said Miraj.
Yeah.
Tunakutakia majukumu mema.
Asante, nashukuru.
Naam.